Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, ndugu zangu katika chaneli yetu pendwa kabisa ya elimu ya ramli, nyota na elimu ya talasimu. Naam ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha katika kila hali kutokana na utukufu wake na umiliki wake wa kila kitu, ambaye ameumba kila kitu. Naam, leo tunasoma jinsi gani namba hii ya ulimwengu inavyopatikana. Wanasema funguo ya ulimwengu, ambaye funguo hii ya ulimwengu ukimfuatilia, kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya mahesabu, physics na masuala ya kiulimwengu, kuna bwana mmoja huyu mwanasayansi anaitwa Nikola Tesla, ambaye yeye katika mahesabu yake na uwezo wake wa kimahesabu amegundua kwamba 369 ni namba ya funguo ya ulimwengu. Naam, nasi tunamwambia ama tunawaambia kwamba hizi, kwa nini iwe funguo ya ulimwengu? Funguo ya ulimwengu inapatikana katika jina la Adam plus Hawa, ambaye Mwenyezi Mungu akasema hakika yeye amewaumba nyote kutoka katika nafsi wahida, katika nafsi hii ya Adam, ambaye akasema wa khalaqa zawjaha. Kwa hiyo na nafsi ya pili ikatoka katika nafsi hii ya kwanza. Kwa hiyo kama ni reproduction ya mfumo wa uzazi, basi ni fragmentation method ambayo ndo Mwenyezi Mungu alitumia kwa mwanadamu ambaye baba yetu Adam. Kiumbe kinajitoa kiumbe kingine. Vipo viumbe vinatumia hii ya fragmentation of production, mfumo wa uzazi wa kujigawa, kiumbe chenyewe kinajigawa. Kwa hiyo nafsi moja ikatoka nafsi ya pili. Kwa moja ilivyotoka hii nafsi ya pili tukasema tatu. Tukasema tatu mara tatu tukapata ngapi? 9. Lakini ukiangalia hii siri ya namba ya universe, funguo ya ulimwengu 369, ambayo 369 ukisema uchukue 3 jumlisha 6 jumlisha 9 sawa sana 18, ambayo ni 1 jumlisha 8 sawa sana 9. Kwa mfumo huu sisi tunamwambia kwa nini ni Adam na Hawa ndo siri ya funguo ya ulimwengu huu ambao sisi tunaoishi. Ukitazama hii namba 369 ina namba 3, 6 na 9. Ukichukua neno Adam A moja katika mfumo abjad D 4 mim 40 unapata 45. Ukichukua neno Hawa He 8 Wau 6 alif 1, napata 15. Sawa, twende kwamba huyu Adam ni 45 ambayo ni 4 plus 5 sawa ni 9, na huyu Hawa ana 15 ambaye ni 1 plus hiyo 5 sawa na 6. Kwa hiyo asili yao ni namba 3, kwa sababu na kile kilicho waanzisha wao kuwepo inakuwa ni 3, ambao katika utatu watu wengi wakakufuru, wengine wakasema kuna utatu mtakatifu na kuendelea. Tuache kuingia huko katika itikadi za watu. Okay. Kwa maana hiyo sasa, tunapokwenda kimahesabu ni lazima tuwe makini, kwa sababu hesabu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema yeye ni Hasib katika majina yake yale mazuri matukufu, majina ya Mwenyezi Mungu Al-Hasibu. Yeye ni mwana mathematics, ni mwana mahesabu na ni mwanzilishi wa kila kitu. Naam, sasa tukichukua kiboma cha muthalith, sawa, cha utatu, 1 2 3, 1 2 3, yani kwenda hivi 3 na kwenda juu 3, lakini jumla ni 3 mara 3 ambayo viboma 9, ambayo siri yake 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ambapo tukasema ukijumlisha huyu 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 15, huyu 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 15, ukijumlisha 3 jumlisha 5 jumlisha 7 15, 8 jumlisha 5 jumlisha 2 15. Ina maana hichi kiboma kila ukizunguka ni 15, ambaye ni siri yake ni Hawa, kama tulivyoona Hawa tumepata hesabu ya 15. Lakini toto namba, jumla ya namba zote zilizokuwepo humu ni 1 jumlisha 2 jumlisha 3 jumlisha 4 jumlisha 5 jumlisha 6 jumlisha 7 jumlisha 8 jumlisha 9 ni sawa na 45. Naam. Sasa baada ya hii namba, kwamba hapa ndipo tunapoenda kufungua siri ya ulimwengu, kwamba je, hii ni kweli hii namba ni funguo ya ulimwengu? Jibu ndiyo. Bwana Nikola Tesla naungana naye. Okay, sasa baada ya hapo tunaona asili yake ni 9. Asili yake ni 3 ambayo ikaenda 9, ambayo baadaye ikaenda 45, ambazo namba hizi ndizo namba ambazo tunatumia katika keyboard. Keyboard yako inatumia namba ziko hizi, ukiacha na sifuri ambayo hiyo itakuwa ni ya kuongezea mahesabu kwenda kuanzia makumi na kuendelea huko mabilioni, trilioni na kuendelea. Naam, tunaendelea na somo letu. Sasa unapaswa ufahamu kitu kimoja. Unapaswa ufahamu kitu kimoja kwamba kwa nini ije 369 hii tutaipata wapi ikiwa hii siri ya ulimwengu Adam na Hawa tumepata 45, lakini Adam na Hawa 45 kijumlisha 15 unapata ngapi? 60, ambaye 60 ni sawa sawa 0 plus 6, au unaweza kusema 6 plus 0 ambaye ni sawa sawa na 6. Tunaenda sawa, tunasema sawa sawa na 6. Kwa hiyo namba inakuja hapa hapa, sawa, ambao namba 6 namba ya uumbaji, fi sitati ayami, Alipoumba Mwenyezi Mungu katika masiku 6. Okay, tutoke hiyo namba 6 uliokuwa nayo. Twende. Tumegundua kwamba bado tunatakiwa tuipate 369 ili tumpate Adam na Hawa. Ikiwa 3 mara 3 tumesema ni 9, lakini tukisema 9 mara 9 sawa sana 81. Kwa hiyo inatakiwa tuitafute 81, hii namba ndiyo iwe 369. Kwa ni lazima tuendelee na wafku wa mutasio wenye vyumba vingapi? 9. 2, 3, 4, 5, 6.